No, inatumia
Ismail Bet ni kijana mwenye maono yenye faida kwa Wakenya wengi na kwa mazingira kwa jumla. Hapa anawafahamisha wengi waliohudhuria maonyesho ya mwaka huu ya kilimo jinsi teknolojia yake ya kisasa inavyofanya kazi.
Jiko yetu vile imetengenezwa huku kwote kuna kitu inaitwa insulation, yani kitu ambayo inafanya hiyo moto isipotee.
Hapa ukiweka hiyo makaa unatoa kwa jiko ingine.
Hapana. Unaona hii ni mlango yetu. Na hii mlango yetu pia inashikilia jivu. Kwa hivyo wakati wa kuwasha unaweka makaratasi yako kama kawaida, unaingiza huku chini na unawasha.
Baada ya utafiti wa muda mrefu, yeye pamoja na vijana wenzake wa Kawi Energy wameweza kuiboresha mbinu ya kutumia jiko ya makaa ili iweze kutumia kiasi cha chini cha makaa.
Ni teknolojia ambayo ilikuwa, lakini kampuni yetu kupitia kwa watu ambao tunafanya kazi nao tumeweza kuiboresha na kuhakikisha kuwa ni teknolojia ambayo sasa inaweza kufanya na kusaidia katika kupunguza makaa ambayo inatumika maradufu. Sasa hivi jiko yetu inatumia makaa nusu ambayo watu wa kawaida hutumia. Kwa hivyo mtu wa kawaida ambaye anatumia pengine shilingi 100 kwa kununua makaa kila siku, hivi sasa anaweza kutumia shilingi 50 pekee. Kwa hivyo anaweza kubaki na hiyo shilingi 50 nyingine kufanya mambo mengine katika nyumba yake.
Mbali na kuwasaidia wananchi kupunguza gharama kifedha, jiko hili pia linalo faida za kiafya kwa watumizi wake.
Jiko yetu pia imezingatia kuangalia jinsi tunaweza kupunguza ile gesi mbaya ya carbon ambayo inatoka hasa katika jiko ya kawaida ambayo unapata wamama wengi ambao wanapika kutumia makaa, wanasema kuwa inawadhuru kiafya, wanasema kuna wanaumwa na kichwa na pia inadhuru afya katika nyanja mingi, hasa kwa watoto ambao huwa katika jikoni mzazi anapopika. Kwa hivyo yetu inaweza kupunguza kiwango cha gesi chafu za carbon kwa asilimia 50.
Kwa wakazi wa maeneo yenye watu wengi hasa mijini ambako makao huwa ni duni, majiko haya yanaweza kuwa suluhisho kwa muda mrefu kwa tatizo ambalo watu wamekuwa nalo.
Unlike the other jikos that we have in the market, this is very fuel efficient, meaning the same amount of energy I will get from the normal jiko, I get more with this by use of less makaa.
Moshi ambayo inatoka kutoka kwa jiko inaweza kuwasumbua wale watu ambao wanaishi kando yao, majirani wao. Lakini sasa ukiangalia jiko yetu, mambo ya moshi imemalizika kabisa. Kwa hivyo unapata kuwa unaingia katika nyumba, unapata wanatumia jiko ndio, lakini makaa ile haitoi moshi. Kwa hivyo naweza sema kuwa ni jiko ambayo unaweza kununuliwa na watu wa mjini haswa.
Hata kwenye maeneo ya mashambani, wakulima watajivunia ubora wa teknolojia hii kwa vile muda wa kufuatilia mapishi yako yasiishiwe na moto sasa umepunguzwa.
Jiko hii yetu inaweza kukaa na makaa hiyo kidogo kwa muda wa masaa mawili matatu. Kwa hivyo unapoenda pengine umeweka githeri pale, unaenda pale kazini kwa shamba pengine kuvuna pengine mimea wako, ukirudi utapata kuwa chakula yako imeiva na bado ile makaa ambayo iko pale ndani inaweza saidia pengine hata chemsha hata maziwa. Kwa hivyo ni sema ni teknolojia ambayo naweza penda Wakenya wengi haswa wakulima waweze kuchukua na iwe katika nyumba yao ili wapate faida ambazo zinatoka kutokana na jiko hii.
And I believe it's going to help very many Kenyans in terms of energy consumption, and it's quite affordable.
Wakati ikiwaka sasa unaweza weka mlango ili sasa makaa ikichomeka hiyo jivu inaanguka hapa chini. Unaona sasa inasaidia usafi.
Hongera wana Kawi Energy kwa ubunifu wenu.